Leo ni kama ilivyokuwa jana. Leo ni kama ilivyokuwa jana. Today is as it was yesterday. Today is as it was yesterday. Wewe na mimi. Wewe na mimi. You and me. You and me. Wale watu ni warefu. Wale watu ni warefu. Those people are tall. Those people are tall. Hali ilikuwa shwari. Hali ilikuwa shwari. The situation was calm. The situation was calm. Hii ni kwa ajili yako. Hii ni kwa ajili yako. This is for you. This is for you. Yeye ni mkubwa. Yeye ni mkubwa. He or she is older. He or she is older. Nitakuja na rafiki yangu. Nitakuja na rafiki yangu. I will come with my friend. I will come with my friend. Usiwe tegemezi. Usiwe tegemezi. Don't be dependent. Don't be dependent. Hii ni kwa ajili yangu. Hii ni kwa ajili yangu. This is for me. This is for me. So here in this slide where you see bold words in Swahili and bold words in English, it means that is the meaning of the word in English. For example, kama is as, kama as, na and or and, ni a. Ni is also used as is if you are talking about singular, and is used as a when you are talking about plural. In Swahili, is and a don't change. It is ni. Ilikuwa was. This is in the past. Kwa means for. Ni is. Here you can see we have an example of a singular sentence where it says yeye ni mkubwa means he or she is older. But the previous one, number 3, wale watu ni warefu, those people is plural. So ni here at line number 3 is translated as a, but in line number 6, ni is translated as is. Nitakuja na rafiki yangu. Nitakuja na rafiki yangu is translated as I will come with my friend. So here na is translated as with, but at times it is translated as na, as you have seen on line number 2, row number 2, wewe na mimi means you and me. Na here is translated as and, but in line number 7, nitakuja na rafiki yangu, na is translated as with. Usiwe tegemezi. Usiwe tegemezi, don't be dependent. Usiwe, don't be. Hii, this. Ile ni ofisi yetu. Ile ni ofisi yetu. That is our office. That is our office. Yuko juu ya mwamba. Yuko juu ya mwamba. He is on top of the rock. He is on top of the rock. Mwamba is rock. Walikuja. Walikuja. They came. They came. Yuko nchini. Yuko nchini. He or she is in the country. He or she is in the country. Yuko nyumbani.
She or he is at home. Yuko nyumbani. She or he is at home. Moja inatosha. Moja inatosha. One is enough. One is enough. Chakula ni cha moto. Chakula ni cha moto. The food is hot. The food is hot. Ninakunywa maji baridi. Ninakunywa maji baridi. I drink cold water. I drink cold water. Neno moja tu. Neno moja tu. Just one word. Just one word. So here we can see the common words, which are ile means that, juu on top, walikuja, wa means they. For example, if you're talking about one person, you will say alikuja, meaning who he or she came. If you want to talk about the yourself, for example, with other people, say tulikuja, meaning we came. So walikuja is they, wa is they. The prefix wa means they. Nchini, nchini means in the country. When you say nchi, nchi is a country, but when you say nchini means in the country. As the word that follows here, nyumbani, nyumbani means at home. Nyumbani, at home. But when you say nyumba, nyumba is a home or a house. Nyumbani is a preposition of place and it means at home. Moja means one. Moto means hot. Baridi means cold and neno is word or a word. Baadhi yetu, baadhi yetu, some of us, some of us. Kule au huku, kule au huku, there or here, there or here. Ndani ya nyumba, ndani ya nyumba, in the house, in the house. Sisi tunakwenda, sisi tunakwenda, we are going, we are going. Hii ni ya kwao, hii ni ya kwao. This is theirs, this is theirs. Unapitaje? Unapitaje? How do you pass? How do you pass? Kila mmoja, kila mmoja, each one, each one, or you can say each one of you. Mwambie, mwambie, tell him or tell her. Tell him or tell her. Kama nitakuja, kama nitakuja, if I come, if I come. If is kama. So here in this slide, row number one, baadhi means some. Line number two, au is or. Ndani, in. Sisi, we. Akwao, theirs. Unapitaje? This is a question and that's why it has started with how. If you have learned in the previous slides, or you can check our previous slides about how to form questions in Swahili. This is one way of forming a question by adding a question mark at the end of a Swahili statement or sentence or a phrase without changing anything. Kila means each and kama means if. Keki tamu, sweet cake. Keki tamu, sweet cake. Dawa chungu, dawa chungu, bitter medicine, bitter medicine. Limao chachu, limao chachu, sour lemon, sour lemon. Moto mkubwa, moto mkubwa, big fire, big fire. Piga fataki, Piga fataki. Set off fireworks. Set off fireworks. Tetemeko la ardhi kubwa, or you can say tetemeko kubwa la ardhi, means major earthquake. Major earthquake. Mawimbi ya bahari. Mawimbi ya bahari. Sea or ocean waves. Sea or ocean waves. In Swahili, the word sea and ocean both are translated as bahari. Muda unakaribia. It is about time. Muda unakaribia. It is about time. Ilikuwa muda kidogo. Ilikuwa muda kidogo. It was a while ago. It was a while ago. Tamu means sweet. Chungu, bitter. Chachu, sour. Mkubwa, big. Mkubwa can be translated as big or major. Fataki means fireworks, and singular and plural word is fataki. Kubwa is major. Mawimbi means waves. Muda is time. Muda kidogo means a while ago. Tuko nyuma ya muda. Tuko nyuma ya muda. Tuko nyuma ya muda. We are behind time. We are behind time. Tuko mbele ya muda. Tuko mbele ya muda. We are ahead of time. We are ahead of time. Katika muda wote. Katika muda wote. All along. All along, and it can also be translated as at all the time. At all the time. Siku nzima. Siku nzima. All day long. All day long. Siku yoyote. Siku yoyote. Any day. Any day. Siku zote. Siku zote. All days. All days. Mwingine. Mwingine. Another one. Another one, or you can also translate as another. Kila hatua. Kila hatua. Every step. Every step. Kwa bei yoyote. Kwa bei yoyote. At any price. At any price. Nyuma ya muda, behind time. Mbele, ahead. Muda wote, all along or all the time. Siku nzima, all day or all day long. Yoyote, any. Siku, days. Mwingine, another one. Kila, every. Bei, price. Binti yangu. Binti yangu, my daughter. My daughter. Uso kwa uso. Uso kwa uso. Face to face. Face to face. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda. You can go. You can go. Inaweza kuwa baridi sana. Inaweza kuwa baridi sana. It can be very cold. It can be very cold. Karibu nifanye kosa. Karibu nifanye kosa. I nearly made a mistake. I nearly made a mistake. The word karibu can be translated in different ways. For example, nearly, or it also means welcome. So at the end of this video, I will attach a card which will show the previous video that we did on showing different uses of the word karibu, different uses and different meanings. Tunaishi karibu na shule. Tunaishi karibu na shule.
We live near a school. We live near a school. Here you can see some of the use of the word karibu to mean different things. For example, the fifth line, karibu here is translated as nearly, while the following line, karibu is near. So don't miss the card to learn more about the use of the word karibu. Kalenda iko ukutani. Kalenda iko ukutani. The calendar is on the wall. The calendar is on the wall. Ilinichukua dakika 10 kufika. Ilinichukua dakika 10 kufika. It took me 10 minutes to arrive. It took me 10 minutes to arrive. Njoo kesho. Njoo kesho. Come tomorrow. Come tomorrow. Binti is daughter. Uso means face. Unaweza, you can. Baridi sana, very cold. Kosa, a mistake. Shule, a school. Ukutani, on the wall. Ukutani, on the wall. So here the word ukutani means the preposition, meaning on the wall. But when you want to say the wall as a noun, you'd say ukuta. Ilinichukua, it took me. Ilinichukua, it took me. Kesho, tomorrow. Kesho, tomorrow. Tena, tena, again, again. Sivuti sigara. I don't smoke cigarette. Sivuti sigara. I don't smoke cigarette. Hali ya hewa, hali ya hewa. The weather, the weather. Sipendi, I don't like. I don't like. Unaonekana unaumwa. Unaonekana unaumwa. You look sick. You look sick. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Don't worry about that. Don't worry about that. Majira ya joto. Majira ya joto. Summer season. Summer season. We are expecting a baby. We are expecting a baby. Tunatarajia mtoto. Tunatarajia mtoto. Aliamka mapema. Aliamka mapema. He got up early. He got up early. Tumeshajaribu. Tumeshajaribu. We have already tried. We have already tried. Ninataka kula kitu. Ninataka kula kitu. I want to eat something. I want to eat something. Tulikuwa na furaha sana. Tulikuwa na furaha sana. We were very happy. We were very happy. Walianza kucheka. Walianza kucheka. They began to laugh. They began to laugh. Niliangusha kisu. Niliangusha kisu. I dropped the knife. I dropped the knife. Tafadhali nipitishie. Tafadhali nipitishie. Please pass me. Please pass me. Mawingu juu ya milima. Mawingu juu ya milima. Clouds above mountains. Clouds above mountains. Matunda yameiva. Matunda yameiva. Fruits are ripe. Fruits are ripe. Mwanariadha anakimbia. Mwanariadha anakimbia. Mwanariadha means the runner or athlete. The runner or athlete is running. Kitu. Line number 2. Kitu is something.
Furaha sana, very happy. Walianza, they began. Kisu, the knife. Nipitishie, pass me. Mawingu, clouds. Matunda, fruits. Mwanariadha is the runner or athlete. Ninasubiri usafiri. Ninasubiri usafiri. I am waiting for the transport. I am waiting for the transport. Alikuwa mvumilivu sana. Alikuwa mvumilivu sana. She or he was very patient. He or she was very patient. Shamba liko wapi? Shamba liko wapi? Where is the farm? Where is the farm? Hakuweza kuelewa. Hakuweza kuelewa. He could not understand. He could not understand. Ongeza sukari na maziwa. Ongeza sukari na maziwa. Add sugar and milk. Add sugar and milk. Ninakwenda kila siku. Ninakwenda kila siku. I go every day. I go every day. Nitarudi ndani ya wiki. Nitarudi ndani ya wiki. I will return within a week. I will return within a week. Iko umbali gani kutoka hapa? Iko umbali gani kutoka hapa? How far is it from here? How far is it from here? Bado ni kijana. Bado ni kijana. She or he is still young. He or she is still young. Usafiri is transport. Mvumilivu sana, very patient. Shamba, farm. Hakuweza, he could not. Ongeza, add. Kila siku, every day. Ndani ya, within. Iko umbali gani? How far is it? Kijana, young. Ni juu yako. Ni juu yako. It is up to you. It is up to you. Ni uamuzi wako. Ni uamuzi wako. It is your decision. It is your decision. Ninaweza kutumia. Ninaweza kutumia. I can use. I can use. Ngumu kujifunza. Ngumu kujifunza. Difficult to learn. Difficult to learn. Nilikwenda kutembea. Nilikwenda kutembea. I went for a walk. I went for a walk. Mlango uko wazi. Mlango uko wazi. The door is open. The door is open. Zimetengenezwa na nini? Zimetengenezwa na nini? What are they made of? What are they made of? Kila mtu anampenda. Kila mtu anampenda. Everybody like her. Everybody like her. Ninaomba kiti tafadhali. Ninaomba kiti tafadhali. Get me a chair, please. Or you can say, give me a chair, please. Uamuzi is decision. Kutumia is to use. Kujifunza is to learn. Kutembea is can be translated as to walk or going for a walk. Mlango means the door. Anampenda, like her. Kupenda is to like. And kiti is chair. And that is the end of today's session. Thank you for being with us up to this point.